Mtazamaji wa ITV, hapa ni katika mtaa wa Sanawari, kata ya Sekei, ambapo hivi karibuni kituo cha ITV kilitangaza taarifa za watu hawa wenye uhitaji, na leo hii baadhi ya wasamaria wema wamejitokeza kwa ajili ya kuweza kuwasaidia. Baada ya kupokea msaada huu, akina mama hawa wana neno la kuzungumza, wakiendelea kuwashukuru wahisani hawa, lakini na pia kituo cha ITV.
Nimepokea wageni wangu, wameniletea msaada wa kunisaidia jinsi na maisha yangu nilivyoteseka na ulemavu wangu. Nimeomba msaada kwa watu wa Samaria Mwema, leo wanakuja hapa na gari zao mbili. Nimeshukuru sana, Mungu awabariki kupitia kwa nguvu zao. Hii baskeli nitatumia tu kwa kusisukuma mimi mwenyewe. Hata nikienda hata kuzurura huko kutafuta najisukuma hivi hivi. Wengine akitaka kunisaidia wanisaidie tu kitu chochote, hata pesa, nikafungua biashara yangu, naweza kujitafutia mimi mwenyewe. Si mikono yangu ni mizima na akili iko. Ingawaje sikupelekwa shuleni, lakini nimetosha tu hivi.
Baadhi ya wasamaria wema nao wanazungumzia zaidi suala hili, huku wakisisitiza umuhimu wa jamii kuona namna wanavyoweza kuendelea kuwasaidia.
Naitwa Bwana Godson Mbise. Niliona taarifa ya habari ya ITV, hawa wamama wakionyeshwa wakiwa na matatizo ya kujiburuza chini, nikaguswa na hili jambo, ikabidi nijitafutie hela kidogo. Kweli hali ya uchumi sasa hivi ni ngumu, lakini tafuta hela kidogo nikapata hicho nilichopata, nikaweza kununua wheelchair. Ndio nimeweza kuja kumkabidhi huyu mama leo, na ningeomba wadau wengine watusaidie vitu kama hivi, wasikae tu hivi, wadau, watu wa kanisa, serikali, wizara inayohusiana na hawa wamama, tunaiomba iangalie kwa makini ili iweze kutusaidia mambo kama haya.
Mimi naitwa Samson Joseph. Niliguswa sana baada ya ITV kuonyesha uhitaji wa mama. Tumeleta fedha, tumeleta jiko pamoja na vitu vingine tunaendelea kuleta kwa ajili ya hawa mama ambao wanapitia katika hali hii. Ni ngumu sana kwa mtu kuenda huko barabarani na kumsaidia kila mtu, lakini taarifa ambapo inakuja kutoka kwenye vyombo vya habari kama ITV inakuwa ni rahisi kujua, kwa sababu sasa hivi kuna matapeli wengi. Unaweza ukawa unamsaidia mtu huko, kumbe kuna watu wengine wako nyuma yake wanamtuma tu, watu wengine wana uwezo. Kwa hiyo kujua ile hali ya kujua kwamba huyu mtu ana uhitaji kiasi gani ni kupitia vyombo vya habari kama ITV walivyofanya, na ndio maana pale pale tukarespond na kuja kutoa msaada ambao tumeutoa.
Mimi naitwa Eufrasia Joseph Ngowi. Tunashukuru kwa ITV na tunaomba wadau wengine Mungu awaguse, waangalie msaada wa kuwasaidia hawa wamama, kwa sababu hawakupenda kuwa na hali kama hii. Na msaada ambao mtu atakaowasaidia asije akaona huu ni kidogo hautamsaidia. Msaada wote mtu atakaotoa utawafikisha hawa mama katika hatua nyingine nzuri zaidi. Na vyombo vya serikali pia vijaribu kuangalia kwa kina kwenye tatizo la hawa walemavu, ila walivyopungukiwa na viungo kama hivi, tunatakiwa tusiwanyanyapae, tukae nao kwa upendo, tuwajali hata kwa kidogo. Hata mtu akipata hata kama ni mafuta nusu lita anampa, hata kama ni mtu ameguswa ni gesi imeisha anamjazia. Ni msaada ambao pia utawasaidia na wao waone wana watu ambao wako nyuma yao mbali na ndugu zao.
Naitwa Alex Limo. Neno linasema ukimkumbuka muhitaji, Mungu naye atakukumbuka. Wabariki ITV kwa kuibua nani wahitaji kama hawa na jamii nyingine. Tunajua watu ni wengi, lakini hata kwa kuonyesha kwa hawa wachache, tunahitaji pia hata serikali, hata kupitia mfuko wa mbunge, waangalie watu kama hawa na kuwasaidia. Jambo hili ni jema sana, linafaa katika utukufu wa Mungu.
Yangu naitwa Godfrey Andrea Molel, ni mwenyekiti wa mtaa wa Sanawari. Kwanza napenda kuishukuru ITV. Juzi mtangazaji wake alifika ofisini kwangu akitaka kuwaona wahitaji ambapo kuna watu walemavu. Nilimruhusu bwana Mfungi akaja akawa anawatembelea. Kuwatembelea kweli alifanya kitu cha maana, sababu alitangaza kwenye vyombo vya habari na bahati nzuri tukapata wadau. Wadau wenyewe ndio walivyojisikia wakaja kuwasaidia walemavu, na leo wako katika mtaa wa Sanawari, barabara ya Chemchem, kuja kuwasaidia hao walemavu. Na hao walemavu kwa kweli wanapata shida sana. Wanapata shida sana sababu utakuta wengine hawawezi kutembea, wanaburuzana tu. Unaona hiyo. Sasa nimeshukuru kwa kuletewa wheelchair pamoja na jiko la kupikia, kwa sababu walikuwa wanatumia kuni na jiko la mchina alikuwa anaumiza kifua. Lakini nawashukuru sana wadau kwa kupitia ITV kwa msaada huu mzuri waliotuletea. Pamoja na kushukuru ITV pamoja na wadau, Juzi tulipata vile vile wadau wa idara ya maji walikuja wakaunganishia watu wasiokuwa na uwezo maji kwa shilingi 30,000 kama bomba mnavyoona hapa. Kwa hiyo nashukuru sana serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayofanya kupitia na wadau wetu wanaoweza kuwahudumia watu ambao tunawahitaji.
Kutoka hapa katika mtaa huu wa Sanawari uliopo kata ya Sekei jijini Arusha, jina langu naitwa Asiraji Mvungi wa ITV.